Books niko full, niko package. Ama simu iko full ina chaje, ni aje watu wangu imekaaje? Maniga zuko fast mnamokaje au ni wataje?
Oi, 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 kutoka AR Hip Hop City, Hip Hop Wadiko. Hii ni Kiswahili TV na mimi naitwa Deco B. Bana, leo navuta hatua na timba ngalimi chini ya reli na kwenda kupiga story na wanangu wanajulikana kama Watu Adimu. Watu Adimu ni ngoma ambayo pale YouTube kwa sasa inasumbua kinoma noma. Kama unavyoona washikaji wangu hapa bana, wazee ni aje?
Bana yechu sana, yechu sana, dingi full sana, mzuka mzuri
Zuka.
Mzuka baba, mambo anasemaje?
Dingi ni aje?
Mzuka ni gani Deco B?
Bana, mimi nafurahi kwanza nimekutana na nyie. Kwanza niwape hongera sana kwa chupa kali, audio kali, Watu Adimu au vipi bana? Niambieni kwanza ile flavor kidogo basi ifahamike kuwa niko na Watu Adimu hapa. Tunaanza na nani? Tuanze na chorus ya KZ afu tupate vibe kidogo tuishi hapo ndani.
Yeah.
Watu kaa sisi, watu kutu.
Yeah.
Ni hisia hizi kazi watu sisi.
Oi.
Watu kaa sisi, watu kutu. Ni hisia hizi kazi watu sisi.
Oi.
Watu kaa sisi, watu kutu.
Watu kutu.
Hisia hizi kazi watu sisi. Watu kaa sisi, watu kutu.
Oi. Tunaenda kwa Dingi hapa.
Bana hii, hizi ni motion control lines ziko patrol, tunazidi kucrow. Yeah man. Tuko tunakazia kitu yetu bana, hatutaki upuuzi kama namna gani, tuzikatie hizo mandeke chini. Au vipi bana?
Oi.
Aha, yeah. Books niko full, niko package. Ama simu iko full ina chaje, ni aje watu wangu imekaaje? Maniga zuko fast mnamokaje au ni wataje? Yeah, that's like that.
Oi.
Yeah man, fresh. Yeah man.
Yeah bana.
Kwanza kabisa ningependa kufahamu pia kujua idea ya Watu Adimu ilitokea wapi? Books.
Yeah, idea ya Watu Adimu ilitokea tuko North Block Record, nikakutana na King Dito, mara ghafla tuko studio.
Okay.
Kwa hiyo katika kuwa studio pale tukaona kwamba tumekutana instantly. Tukaona bana hii kitu tuiite tu Watu Adimu. Ndio kweli tukaiunda pale, KZ naye walikuja na King Dito. Kwa hiyo pale pale biti hili hapa likasukwa, ngoma hii hapa iko studio mzee. Louis kama kawaida yake na Dels wakalishusha hilo libiti, watu tukasikiliza kama biti tatu nne, tukaona hii ni yetu hii hapa, ndio tukaikolezea sasa. Ni ngoma tuiiteje Watu Adimu kwa sababu ya mazingira tuliyokutana hapa studio, alafu ilikuwa kama saa tatu tatu kwenda saa 4 usiku. Kwa hiyo hii ni adimu, yeye ana nightmare fulani. Oh, it's like that nigga. Hii ngoma tukaifanya, ndio kama sasa hivi ndio tukaja kuiachia mwanangu.
Dingi ni long time sana, King Dito wa Migombazi, hatari nakubali. Kwa mara ya kwanza kabisa mnakutana pale studio kama ilivyokuwa ni adimu kinoma noma mpaka ngoma kuitwa Watu Adimu. Nataka uniambie wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kupita kwenye verse ya kwanza, mtu aliyechanika wa kwanza ndani ya Watu Adimu. Haija kuogopesha. Tunajua ni Dingi ndio, lakini kitambo pia kwenye michano hatuja kuona.
Yeah man, ase bana Dingi. Yaani sisi huwa tukikutana, watu ambao tumekuwa zamani tunakutana, tukawa tumemisiana, ile tunavomiti kwanza da, yani kwanza kila mmoja, yani umeona hata pale nilivyotimba hivi kuja kuonana na machizi, yani kila mmoja kwanza hajaamini kama mwenzake kaibuka, ah, umetimba bana. Kwa hiyo mimi nilivyotimba hiyo siku tumekaa kama ngoma ngapi? Ngoma tatu tatu tumekaa siku hiyo studio nadhani paka ngoma dala hivi.
Yeah.
Umeona bana, paka ilibidi Books tushuke naye Ngalimi, sababu Books mwenyewe anakaa Ngara, ikabidi naye akaanguke Ngalimi. Kwa hiyo hii kazi tuliipiga, na hapo tulivyosikiliza biti kama mbili tatu, hii biti ikawa imetupatia ladha fulani na idea, tukaikazia. KZ naye akasimama kwenye chorus, ikabidi watu tuteme madini, si unajua Ngalimi
Michano kule imekuwa ni migumu sana, kwa nini?
Bablide, unajua kuna vitu vingine haitakiwi tubembeleze, kwa sababu sisi hatuimbi kwaya, hatuimbi mapambio. Sawa, ndo maana pale nimesema kama namna gani itabidi tukuweke kwenye futi 6. Yaani ni kwamba ni machalii kama sasa hivi ambao tunawakanya. Umeona kama hizi mitatu mizuka nini nini machalii wanashindua. Ina maana sasa hivi kama machalii tunawakanya hawataki kuelewa, lazima tuwachimbie kwenye futi 6. Sawa bana.
Kwa hiyo mazingira kama hayo hatuwezi peleka tu eti ka ujumbe eti ka message kama tuko chachi tunaimba imba, lazima tufikishe pia kiroho ngumu sana. Wanatuelewa ubaya ubaya, sio ubaya ubwela, huku si hatuko huko, hiyo ni yaku
Hatari sana. KZ, ni aje brother?
Poa poa, fresh.
Umetisha sana kwenye chorus ile ya watu adimu mule ndani. Tuja kuzua sana kwenye machorus, lakini kama vile pia unakuja kutushawishi kuwa KZ anaweza pia akaweko sehemu akanyonga chorus kali. Kwenye machorus pia unazungumziaje uwezo wako?
Niko fresh kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo ambazo kuanzia albamu ya Sura Sioro ya Mgombaz ambao tulikuwa wote, chorus nyingi pia nilifanya, na kuna baadhi pia wasanii wengine ambao hawajapata hata kusikika, nimeshiriki kwenye chorus zao. Kwa hiyo naamini uwezo wangu bro.
Ngoma kama hizi game la Arusha linazimisi sana, maana ni vitu ambavyo vilifanyikaga way back siku nyingi kidogo. Mmejipangaje kuhakikisha pia karanga mlizotuonjesha tutazidi kuzionja?
Zipo, unajua ni kama tu, yani kama mziki ume slow down kidogo. Haswa ni kwa sababu kwenye upande wa media unaona kama sasa hivi unaona watu wana stream kwenye digital platform. Unajua hata ukiangalia utoaji wa nyimbo kwenye radio sasa hivi wasanii wengi wanakuwa kama hawapeleki nyimbo radio. So kwa sababu kuna vitu vimezoeleka kusikika, ambao hicho ndo media ndo inaamua watu wale hicho, unaona eh? Yeah, so kazi zipo na tutazitoa. Yeah man.
Upande wa BOOX pia last time ulifanya exclusive na mwanao yule Sparky. Kipindi cha nyuma mlikuwa wote kwenye KSK, lakini pia nilimuuliza Sparky vipi KSK imekufa? Akaniambia bana, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Asa nimeona combination yako na washikaji hapa KZ, King Dito imekuwa ni fresh sana. Hamjaona kuwa ni muda sahihi pia ya kuja na crew ingine ambayo tutaita watu wadimu, tutatisha nayo kama tulivyotisha kwenye jina la ngoma la watu wadimu?
Yeah, ngoma watu adimu kama ulivyoileta umeileta sasa kama iwe crew pia ndani yake, ni idea ambayo umeileta this moment. It's okay kwa sababu tumemingo kwenye ngoma na tunaendana the same age nini na kila kitu, na kiutu uzima tuna cover, tunaweza kucover. Ikatokea kitu kama watu adimu kama ulivyosema watu adimu, but we have to be serious kidogo kupiga sasa madude kama hii watu adimu wenyewe ili kweli izalishe watu adimu ojijo. So kwa idea yako bana Dingi, tutaifanyia kazi Dingi, tutaifanyia kazi. Yeah. Ngoja tuifanyie kazi alafu yechu itakaa Tronex.
Oya, soon kuna crew inakuja town pia, niko na watu wadimu hapa, ni noma. King Dito. Vipi game la Arusha unaliongeleaje? Mbona kama mmekuja kukazia tena?
Bana sisi kwanza chuga ni yetu man. Sisi huwa sio watu wa kujiinua inua, yani vitu vinajieleza hata kama kwenye mamedia sana hatugongeshi, lakini tunajua yani reality bado ziko street sana. Na sisi tunaamini kwanza game letu hatuwezi lieka pembeni. Yani hata kama labda tukiwa tuko tumemiss, lakini tukiingia studio tunajua tunafanya nini. Kwa hiyo mimi naona kama hakuna kilichomisika, yani watu wanaendelea kugonga madude, street zipo sana za kutosha. Nadhani hata wewe mwenyewe labda sababu mangoma mengine si hatutaki sana tupeleke. Sometimes hata sisi tunataka tutafutwe. Sawa bana, umeona sasa hii mambo ya kuanza si ndo tuanze kuparangana na mamedia. Wajua zamani inatakiwa au ma DJs wenyewe ndo wafate kama studio, kutembelea ma studio ambazo tayari watu wanafanya hip hop, kwenda kuongea na maproducer kwamba bana ase vipi, vitu gani vimezalishwa. Lakini sasa hivi tena inakuwa ma MC ndo wanaanza tena kutafuta ma studio jo, inakuwa ni inatupa tena tight.
Game la Arusha mnakosea wapi?
Sisi hatuwezi kosea man, yaani unajua tuna kategori zetu
Mapiano zimekuwa nyingi sana.
ya hizo mapiano si tunazisikiliza tu, lakini hatuzifuatilii. Unajua kuna laini ambazo ukisikia, yani hata kama mshikaji umjui, unajua kweli hii ni hip hop man. So umeona Sababu media sasa hivi zinaweza zikatulisha matango pori, hatulazimishi. Ndio maana mimi sasa hivi hata ukiniambia sijui redio, mimi sisikilizagi tena redio man. Mimi nitakuwa na flash yangu na mangoma, nikitaka ngoma kwa machizi najua nikiingia kama ni boom play kule nini nakula mamzigo nota. Lakini sasa hivi media kila saa unakuta wanacheza cheza nyimbo ambazo hata huwezi sikiliza na family man. Kwa hiyo mimi naona sisi hatujafeli, na sisi ngoma zetu yani tunafikisha pia katika ujumbe ambao akili kubwa ndio inaweza elewa, lakini hivi vitoto hivi vya 2020 labda na wenyewe wamekulia katika mazingira ambayo kabisa wanajua hustling na hip hop ni nini, lakini tofauti na hichi kizazi cha sasa hivi. Sasa hivi unakuta eti mtu amepiga zake sijui vidredi sijui nini nini namna gani, mara mwingine amenyoa kiduku ya. Ndio ile nimesema hata siku zile huwezi kutukuta sisi tumetoga jo. Aya, ni hiyo ni ngumu. Sisi tunaangalia tu tunasema okay, hizi vitu zingine ni watu wanaiga, hatuwezi mdiscuss mtu, lakini yani mimi naona siwezi muibukia mazangu eti nimesuka eti nabonga na maza au mtoto ya man.
Kwani King Dito, kwani tuongele, unajua Arusha inasifika kama sehemu ambapo kuna utamaduni sana wa hip hop. Kwani haparuhusiwi mtu kutoboa sijui masikio, kusuka, imekaaje hiyo?
Yani kwa sisi, yani kama Arusha sisi ukimkuta sana yani mchizi ni labda amepiga upara, naogopa kusema nini, tunaweza tukasema kapiga danga, lakini hizi kutoga sijui ni aje, sijui mambo, sijui unamkuta mchizi ni black anatumia ngwe naye analotumia waifu wake naye kawa mweupe mweupe da man. Au milegezo. Nadhani unaona hichi kizazi ambacho sasa hivi kinasikiliza Bongo Flava sana. Hizi nini ndio mapiano hizi mnaita, sababu mimi mwenyewe kama nasikia nikisikia hizo beat tu sometime nacheki da, bora hata nisikilize mnanda ase, sababu ile ni ngoma za wauni na wanapiga message ya hatari. Kwa hiyo mimi naona tu chilling, tusikilize madude watu, tuendelee kufanya vitu chini ya maji. Naamini sababu wewe ni director wetu ama ni nani tukuseme? Tukuite nani bana? Hebu fanya hivyo ndugu mtangazaji au ndugu MC. Tembelea na wewe machimbo, naamini na kuonaona unaingia ingia andaki kweli. Endelea kufukua fukua makaburi yako mengi, watu wengine wako tukachimbua makaburi matatu tukapita hadi na magoldi manini makila kitu. So unajua
Sema Ngalimi chini ya reli kule ubaya ni kabaya kule.
so kabaya sana. Sasa hivi watu wamechilling kutokana na nini? Life watu wanaenda wakibadilika. Sasa hivi kwanza unakuta mtu ana bunduki kiunoni. Sawa bana. Wewe sasa hivi unamuibia mtu wewe unaodaga. Umemweka mtu enzapo ndo ile anajipepetua mara kavuta gani. Unakufa man. So unaona hata machizi wengi bado wanachomwa chomwa.
Okay.
Kutokana wengi hawataki kuelewa maisha kwamba inatakiwa upambane na ufanye kazi.
Okay. Ni King Dito, King Dito wa Migombas. BOOX kwa upande wako pia, baada ya hii collab na washikaji ambao pia uliwashirikisha, lakini pia ngoma ilikuwa inaenda kwa jina la Watu Adimu, na kama ulivyotuahidi pia huenda tukatengeneza hiyo crew.
Yeah. Yeah. Aha.
Vipi mipango ya mziki wako ikoje? Huu mwaka tumeshaugawa pia tunakaribia, tumeshaugawa kabisa.
Yeah.
Mashabiki zako watarajie vitu gani zaidi kutoka kwa BOOX mbali na Watu Adimu?
Wasikilizie mawe yapo ya kutosha. Machupa kama kawa kama hii video sasa hivi tumeachia tu juzi na siku kama 11 tangu tuachie hii hapa. Kwa hiyo ni muendelezo wa BOOX. Kuna ngoma zangu kama sasa hivi kuna ngoma mbili ziko kilo. Ziko Noisemaker, nataka niachie. Chap, nimepiga na Bob Lim kapiga chorus. Alafu ingine moja nimepiga alafu itakuja kuisha iko kwa North Block Record. Ndio inapigwa mixing. Kwa hiyo ngoma zipo. Alafu on top kuna ngoma nimefanya na mtoto mmoja huyu kama mnamjua anaitwa Black Queen. Ngoma yangu ya mwisho brand new out of album. Huyo mtoto tunataka tuipige chupa. Pornography music. Ndio tunataka tuipige video. Kwa hiyo ngoma zinakuja, yani ni muendelezo. Kama sasa hivi niko kuachia naachia audio alafu within 2 weeks 3 weeks chupa. Kwa hiyo yani ndio hivyo BOOX kama BOOX, yani ngoma zitakuwa hazisimami mzee, ni muendelezo. Kwa hiyo BOOX kama BOOX ni yule yule na hip hop itaendelea mpaka the day I die. Hivyo.
Kipindi cha nyuma tuliwashuhudia sana, wewe ukiwa mmojawapo pia ukiwa na mwanao yule KSK, tuliwashuhudia sana kwenye matamasha mengi. Kwa sasa hivi vipi, bado mziki unalipa au kuna maokoto fulani hivi yamepungua?
Muziki unalipa the way unavyoipeleka.
Kwa sababu ndio kama mziki sasa hivi umebadilika sana man. Watu wanapush ngoma zao kwenye mambo ya digital platform na watu wanapata maokoto yao, lakini on top on that kuna vitu vingine ambavyo tunavipanga kama na DX na watu wengine kupiga mashow sasa baada ya albamu yangu na vitu vingine. Kwa hiyo tuna arrange, sio kwamba natafuta mtu wa kunisupport labda manager, no, no, no. Tunajiorganize alafu tunapiga show sasa ambao tumeorganize wenyewe, alafu tunapanda stage on the same stage, yani hapo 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 kwa hapo. Kwa hiyo hizo plani za kupiga mashow, show zimekuwa chache sana kweli kwa sasa hivi. Show kwa Arusha ndio hivyo kama ulivyouliza mara ya kwanza, Arusha kuna nini? Yaani show zimekuwa chache, na kingine kikubwa ambayo kimebadilisha system ya music kweli, digital platform, watu wanawaza hela. Mtu yuko tayari kulipia hizo digital platform ili hizo digital platform wa boost mziki wake ili apate nini? Apate hela. Kwa hiyo mostly unakuta ise ukiweka hii hapa, baada ya mwezi mmoja wanaendelea kuboost ngoma yako hiyo, kama ni audio Spotify, kama ni Audiomack wana. Kwa hiyo mtu anaangalia tu kama napata hela, hata kama sipopata hiyo show poa. Hata media mtu apeleki ngoma, hawapeleki pia ngoma media sana, kwa sababu ya huko watu wanategemea huko. Radio station they play, alafu then ni title ndio inakuwa kubwa kuliko ulicho nacho. Kwa hiyo ndio hivyo, yani watu wanaangalia kwamba source of money, watu waweze kukimbiza maisha yao mwanangu, hivyo. Kwa hiyo BOOX kama BOOX, watu waendelee kunifuatilia kwenye ma YouTube, watu wa subscribe sana kule Instagram, everywhere. Alafu huko sasa watu watakuwa wanaona tu vitu vinajaa tu, yani ukitoa hii weka hii, toa ya Onyx weka ya Daz, yani ni toa weka, non stop hip hop.
Ni mwendo wa toa weka. KZ, nataka uniambie pia watu wana kumekuwa kuna tunaweza tukasema ni maoni kutoka kwa mashabiki au wasikilizaji wa mziki wa Arusha, wanasema moja ya kitu ambacho kinawakosti nyewe wasanii ni kuvimbiana sana mnapokutana, ushirikiano mdogo. Hili unaliongeleaje kwa upande wako, lina ukweli?
Kuna ukweli kwa sababu unajua kuvimba ndo kuringa, au si ndio hivyo?
Watoto wa Chuga ukiringa wanasema unavimba, unanata.
Unaona?
Wananata. Sasa unajua inakuwa tu tofauti kulingana na mazingira na situation za kimaisha ambazo mtu pia ametoka wapi au mazingira anaoishi, unaona eh? Mfano sasa, kwa nini niringe man? Kwa nini niringe?
Kama watu adimu wametoa ngoma hivi imeiti kidogo nini, kutana na Deco B pale, inatakiwa nijue kuwa niko na mtu adimu hapa.
Unajua, nikwambie, unaona binadamu alivyoumbwa bro, amepewa kila kitu kwa kiasi. Si unajua eh? Kila kitu kwa kiasi. Sasa inategemea hicho kiasi, kama ni hasira kwa kiasi, sijui nini kwa kiasi. Sasa kuna wengine hata majivuno pia, kila mtu ameumbwa na majivuno, lakini kwa kiasi. Inategemea sasa wewe una apply vipi ama una react vipi kulingana na situation hapo. Sasa kwa wasanii sioni haja ya kusema kuvimba au kuringa wakati una kitu. Unamvimbia mtu ambao kesho utamhitaji kwa namna moja au nyingine.
Vipi, inashusha game lenu?
Ya tunasema inaharibu, si ndio? Inaathiri kwa sababu sasa hivi inawezekana labda let's say BOOX au King D hapa amepata show, lakini kwenye ile show anaambiwa embu tuambie na hapo Arusha nani tena tunaweza tukamweka kwenye hii listi. Kwa nimweke Moplus ya nimweke King D ya nimweke BOOX ya. Kwa hiyo utakuta mtu atavuta kwa wale watu ambao yeye anaona ni sawa, au labda tuseme sijui ni ana faida nao. Unaona, hiyo ni athari ya kwanza. Lakini athari ya pili, sasa mkiwa mmetawanyika ni ngumu pia hata labda kampuni fulani kusema labda inaleta issue fulani mfanye, kwa sababu si hamko pamoja, na labda unakuta mngekuwa labda pamoja kama kundi, ina maana pia hata bei wakati wa maongezi ya hiyo kazi bei inakuwa ni kubwa tofauti na ukiwa mwenyewe. Hizo ni athari tofauti tofauti. Yeah man.
Wewe pia ni producer, si ndio?
Yeah man.
Kwa upande wa wasanii pia una lipi la kuwashauri?
Mimi kwa wasanii naweza nikawashauri kitu kimoja kwamba ni kuendelea tu kufanya na kupanga mikakati mipya. Unajua vile tuliishi miaka ya 2000, miaka ya 90 sio leo. Umeona eh? Unakuta labda msanii, labda zamani tulikuwa labda nyimbo zinaenda radio radio radio, lakini sasa hivi ni tofauti. Unaona, unaweza ukashangaa akaunti ya msanii hajaposti kazi yake, hapushi kwenye magrupu, labda kwenye magrupu ambayo yapo atakuwa anabishania labda soka au anabishania tu vitu ambavyo havimjengi kwa yeye, kwa ile talanta alionayo. Lakini labda msanii akajiwekea kwamba mimi kila siku nitaposti kazi yangu hata kwenye magrupu mawili matatu na kuyaelezea. Japo kuna mambo yanakatisha tamaa, unaweza ukaposti labda kwenye baadhi ya magrupu watu wasiongelee hiyo nyimbo yako, wala hata wasione kama ni kitu kimepostiwa, lakini naamini kwenye posti zako 10 lazima hata unaweza ukapata komenti 2 au 3, aidha kwa kupigiwa simu au kwa komenti kabisa, na hiyo nyimbo ikawa imesogea. Kwa hiyo nawashauri bana ni kuendelea kufanya vitu kwa ubunifu na pia kuangalia namna ya huo muziki uwafikie wengi.
Okay.
Yeah man.
Oya, kama unavyoona mimi bado nakimbiza kimbiza hapa na wanangu watu wa dimu pia, lakini kuna chupa ambalo liko hapo YouTube la kwenda kwa jina la watu wa dimu. Ngoma iko kwenye akaunti ya BOOX. Ingia hapo cheki huo mziki, quality yake pia, mistari iliyoandikwa, alafu usiache kudondosha comment.
Yeah.
Utuambie vipi, unaonaje pia na una ushauri gani. Itakuwa ni fresh sana. Niko na malizana nao hapa pia. Hii ni Kiswahili TV, kama bado hujasubscribe time yako pia, kisha unajenga uaminifu ili uendelee kupata exclusive zingine kali kama hizi kutokea AR Hip Hop City. King Dito, wewe uko Ngalimi chini ya reli na kule wewe ndio faza, si ndio bana?
Dingi.
Fidovato alijitetea akasema kuwa Dangote hakufika mtaani kwao. Dangote ingekuja Ololo angefanya kitu mbaya, lakini wewe ni dingi pia huko kule, lakini ule dogo aliwachafua mbaya kabisa. Na ulikuwa umesafiri au kuwa doria au ilikuwa kuwaje? Nataka uniambie pia, kwa sababu machali fulani wangalimi chini ya reli wanavimbaga sana na natala sana, lakini kama vile Dangote pia aliwatikisa. Nasikia watu kule walikuwa wanalala saa 10 mapema.
Hizo bana ni story. Yule chali alikuwa ni, yani ni nyoka yetu, chali wangu sana, lakini nimeshaongea naye sana. Sawa, hata mara ya mwisho kuna tukio lilifanya tu la kipuuzi, mimi nikawa nashindwa kuelewa. Anafanya tukio ndani ya siku wiki, unamuona yupo, wala aondoki wala ajifichi. Sasa nikijaribu kuangalia nikaona tu pia polisi wenyewe wanajua kuhusu yule dogo labda ilikuwaje, lakini ni mtu ambaye kama mimi nilikuwa nikikutana naye alikuwa anatafutwa, lakini ule hii kutafutwa ni baada ya matukio alivyomkili chali mmoja pale pale street karibu na nyumbani.
Alikuwa tayari anatafutwa,
Umeona bana? Lakini ule chali ashakula vichwa tu vingi vingi, yani vingi, wala hata ana hiyo, na ukimcheki hivi hata sura yake huwezi amini, yani ni chali poa tu sana. Kwa hiyo mambo Fidovato wanaposema
lakini aliwakalisha hiyo saa 10 ilikuwaje? Mbona nasikia mapema?
ni Wamaza, ule alikuwa anakalisha Wamaza. So unajua Maza akivutiwa daga tu lazima aruke, anakamilisha kila kitu hapo na kukabidhisha. So unaona? Lakini ule chali alikuwa hawezi fuata mabuda. Hata ukijaribu kucheki matukio aliyokuwa anafanya ni kwa Wamaza nini na vichali hivi vidogo vidogo kama venye 20 years ambao walikuwa wanamiliki miliki vi iPhone nini anapita navyo. Kwa pia Fido anaposema angefika huko, yule alikuwa anapiga matukio sehemu ambazo zinajulikana. Tauni yule alikuwa akija ni anakuja kwa saa maalum. Alafu yule alikuwa aje eti anajionyesha sana. Kwa hiyo Fido pia anaweza akabonga, hatuwezi mpinga, lakini hajawahi ingia kwenye 18 zake, na wala ule chali hawezi ingia kwenye 18 za kina Fido, sababu ule mitaa yake ilikuwa mingine. Ukijaribu kucheki Fido naye yuko andaki tauni mara mokomoko, lazima akiwa labda na issue zake hivyo. Lakini ule chali pia alikuwa ni mtu yani ni kama fuko. Unajua fuko kuna saa anatoka. Si unajua fuko, unajua anakaa rizini huko, kuna muda anatoka anakuja huku duniani. Sasa ule chali pia alikuwa ni kama fuko, kuna muda anakuwa yuko andaki, alafu kuna muda pia anatoka. Kwa hiyo ule chali ametuchafua, lakini haina noma, hiyo si ishapita bana, na ameshalala yuko zake kwa godi. Kwa hiyo Hakuna matukio tena mengine yanaweza kujitokeza isipokuwa tu machali bado wanakalisha kalisha, hawezi hata kukalisha kwa sababu vitu kama hivyo vikiisha, hata polisi zisingekuwepo, mavituo vyote vingefungwa na magereza isingekuwepo. Kwa hiyo kila mtu ana roho yake bana, hatuwezi zuia. Unaweza ukamwambia chali sasa hivi ukamkuta mtu yuko church Jumapili kapiga mokasi ya hatari na Bible amebeba mpaka kitabu cha nyimbo, sawa bana, lakini ile ni zuga. Unakuta tu akitoka chachi 11 yuko Nyanda, umeona bana, kiasi kwamba ndo hivyo watu sasa hivi pia wamebadilika. Wewe kwani ulipokuja kule umepigwa ndole, umepigwa taroba?
Yenyewe ni mbaya, nafua mbaya.
Hamna, hiyo si kwa mdomo tu jo. Kule watu wakiangalia kwanza, wakiona umepiga hivi kapero na umepiga mokasi kama hiyo, wanaona hauni re. Watu wanaweza dondosha hata teni chini, alafu utajigeresha. Kumbe ukiokota inaenda hadi na kwako.
Inakuwa ni kabaya.
Kabaya.
Okay, nataka uniambie pia neno la mwisho kabisa kwa upande wako, kwa mashabiki wote wa mziki wa Arusha, lakini pia mashabiki wote wa King Dito, watu wa Dimu, mashabiki wote ambao wanapakubali sana Ngalimi chini ya reli, una lipi la kuwaambia?
Mimi ninachotaka kusema bana, ya kwanza Chuga kama Chuga ni mkoa wetu tunaupenda, ingawa na mavurugu lakini ni kawaida. Bana, sisi hatuna mengi, sisi tunachotaka bana, kazi zetu zipo nyingi. Ngalimi sasa hivi pamepoa. Sasa hivi tunaenda kuubadili ule mtaa wetu kule wa Ngalimi tuite Samaria. Kwa hiyo msiogope, makamaria wote kule watakuwa tena, ni mambo yatakuwa ni bam bam. Na pia msikilize madude kama hilo watu wadimu, ma YouTube hapo mkizama King Dito, wapi tena huko kila mahali tumeweka bana hizi kila fasi yani
Hivi pale Ngalimi tunakutambua kama dingi au tunakutambua kama president, kama faza fulani, imekaaje?
bana kule ule mtani wetu. Yani mimi huo uking nimepewa, so nimejipa mimi.
Chaguliwa na wananchi.
Ya machizi kila kitu. Wengine wanasema si gombea ubunge bana, si bana uwenyekiti bana. Nikamwambia da, mimi bana mimi si mtu wa kunyenyekea sana, kwa hiyo nitateseka. Acha tuishi hivi hivi, tutaongoza katika laini zetu tunazochana za hip hop, watu watakaa kwenye mstari, si ndio bana? Sababu pia hizi ni talanta. Kuandika na kuchora line sio mchezo. Watu wengine wakiingia booth majasho wanatetemeka, waweza zana wamebeba kiroba kichwani, noma.
Arusha inasifika kama sehemu ambapo kuna utamaduni sana wa hip hop. Kwani haparuhusiwi mtu kutoboa sijui masikio, kusuka, imekaaje hiyo?
Yani kwa sisi, yani kama Arusha sisi ukimkuta sana yani mchizi ni labda amepiga upara, naogopa kusema nini, tunaweza tukasema kapiga danga, lakini hizi kutoga sijui ni aje, sijui mambo, sijui unamkuta mchizi ni black anatumia ngwe naye analotumia waifu wake naye kawa mweupe mweupe, da man. Au milegezo. Nadhani unaona hichi kizazi ambacho sasa hivi kinasikiliza Bongo Flava sana. Hizi nini ndio mapiano hizi mnaita, sababu mimi mwenyewe kama nasikia nikisikia hizo beat tu sometime nacheki da, bora hata nisikilize mnanda ase, sababu ile ni ngoma za wauni.
KZ, neno la mwisho kabisa pia kwa mashabiki, lakini pia kwa watu ambao wamekuwa wanakufuatilia, kuna lipi pia la kuwaambia kuhusiana na watu wa dimu, wakae katika mkao gani pia?
Sawa, mi nawaambia tu kwa hizi track tulizotoa, kwanza BOOX alitoa album, watu waendelee kusapoti kwa kununua.
Yeah.
Unajua ukimsapoti mtu kwa kununua physically akakutumia soft copy kwenye WhatsApp au Telegram, unakuwa umemsapoti direct, unaona eh? Haya, alafu kuna hii watu adimu track pia tunaomba kwa wale ambao wameshaiangalia pia wasisahau kusubscribe kwenye channel ya BOOX, na pia kwenye akaunti yangu ya Facebook pia niliposti na nitaiposti pia kwenye akaunti yangu ya YouTube ambayo ni Kazawaza Records. Kingine ni upendo tu, unajua ni upendo kwa sababu pia maisha mafupi. Yeah man.
BOOX, tuko hapa, neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako ambao wanakutazama pia kupitia kamera za Kiswahili TV, una lipi la kuwaambia?
La kuambia kikubwa ni kwamba kusapoti mziki wa wasanii wao wa Chuga na Tanzania kwa ujumla. Na kama mimi BOOX, kama BOOX albamu yangu iko sokoni kama KZ alivyoisema, Inaitwa Tangu Tumboni, hiyo album inaitwa Tangu Tumboni. Iko all digital platform unaipata, na pia face to face unaipata. Nakupa, alafu nakupa password, alafu napata albamu yako hapo kwa hapo. Kwa hiyo watu waendelee pia kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya BOOX, ni BOOX KCK everywhere, Instagram everywhere, na kwenye all digital platform ngoma zangu, hata hii watu adimu kama tulivyoachia zipo zote kule na mengineo yajayo. Kwa hiyo thank you very much kwa Kiswahili TV na all supporters ambao wana support muziki hapa Arusha. Kwa kweli Kiswahili TV big up sana machizi, kama wakipatikana 6 7 kama wewe, man, we gonna move no matter what. So thank you everybody.
Tangu Tumboni ile ngoma na Fid Q pia ilipatikana pale ndani.
Iko ndani, iko ndani, iko ndani. Kwa hiyo hiyo pia naitafutia timing. Fidi ameniambia kama njoo da, kama vipi, hata kama album imeshatoka tu tunaweza tukaipiga, chupa linapigwa, hata kama ngoma imekaa miaka 10 inapigika. Kwa hiyo ukifika da tunaweza tukamingo tu. Hata na Motra the Future pia kuna ngoma nimepiga naye. Kwa hiyo nikienda instantly da naweza nikapiga chupa mbili on one time. Kwa hiyo watu wachukue album wapate hizo nyimbo wasikilizie. Yeah.
Oya, niko zangu na watu adimu bana, mikwambie tu kuwa Kiswahili TV mimi sina la ziada. Mimi naitwa Deco B. Endelea tu kukaa nasi kwa vitu vingine vikali kama hivi.
Yeah.
Nyuma ya kamera yupo mwanangu wa nguvu pia ametisha. Shoti kali ambazo unaziona kasimamia yeye. Kama kuna sehemu karibu pia karibu yeye.
Kweli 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 kweli.
Unanao mapema?
Anajulikana kama Muni himself. Cheki naye pia. Oya watu adimu.
Yeah.
Hii ma flavor basi sisi ndio inaimbaje ile? Ndio fulani hivi la kwenda na watu sisi watu sisi.
Yeah.
KZ.
Hilo ni ngoma unalijua hapo mwenyewe hujalishika hata chorus ya se.
Wape zetu mwanangu.
Hisia hizi kazi watu sisi, watu kaa sisi, watu kutu.
Oi.
Ni hisia hizi kazi watu sisi.
Oi.
Watu kaa sisi, watu kutu.
Hisia hizi kazi watu sisi, watu kaa sisi, watu kutu.
Hizi ni motion control lines ziko patrol tuko.
Hisia hizi kazi watu sisi. Kaa sisi watu kutu. Yeah. Wauzika kifusi za makuzi na kimbiza nuksi niko session. Here's an option. Hii order toka huko nilikotoka na kalisha kama joka mixer vibes za kutu. Sumu natembea kwenye ndonga, hili kolabo limetoka mokoja mokoja, naona wamejaza na wachunguza na wakataa. Stress nilivyonyoa nikikatizwa na shangaa. Kage kimbegege face nimejaa nimekula sina nege wala wege.
Oi, hatari sana.
Yeah.
Haya mavesi watu sisi tumekunywa mpaka maglasi yamekwisha, tunasababisha hatari.
Hii order. Yeah. Yeah.
Oya, tumemaliza man.
Mokobe 1 2 tumemaliza. Tuko tumetisha na mwanangu wa Swahili TV, tuko hivi, unatucheki hivi. Ma freestyle ni kama zote, niko hapa kama nawaona wote na waoga, alafu na watupa kama lakini sio wangalimi, natema wengi kwenye ulimi, niko hapa ma freestyle sema ziko shazi, lakini kichwani hakuna ba uise. Yeah.